Subutu anakufa.
Nikamwambia siku alivyoonyesha picha nikagundua ni mtu tukafanana naye.
Ah, Vita za Plus na kilo 49. Si anakufa huyo.
Asa napigana martial art style tofauti tofauti.
Eh?
Kuna martial arts nyingine zinahitaji mwili kama wa Michael.
Style tofauti tofauti mzee wangu. Kama ninapigana karate.
Mimi sema unajua kuna mtu mwingine, unajua kujiua ni dhambi, alafu kujiua ni kosa la kisheria.
Na usipofanikiwa unashtakiwa.
Ehe. Sasa Michael Hyera akitaka kujiua ni rahisi kweli. Tena anapata na official statement. Yaani anaenda zake Muhimbili, anaambia jamani nataka kuchangia damu, wanamtoa robo, wakimtoa robo baada ya
Kwisha.
Wala damu ishaisha.
nusu saa kushne Muhimbili hospitali wanatoa statement.
Ashamaliza damu yake yote.
Tunaomba muungwana aliyejitolea.
Ndugu yangu fanya fanya jambo ongezeke kidogo, maana naona Rashidi anakuonea.
Mimi na kilo 53, kilo 53 si unatoa damu?
Au una kilo 53 wewe
Hapo
53.
unashindana.
53 ipo kwenye uzito fulani wa nani?
Wewe unashindana na
Wewe kwa
Ni fedha eh?
unbeaten.
sababu kuchangia damu mara ya mwisho nimeenda kuuliza niambie nivuke kilo 50. Nikafanya harakati zangu nikavuka 50.
Umeona maneno? Haujafika 50 kaka.
Nikavuka 50 nikafikia 53.
Wewe unashindana na unbeaten ya Yanga Afrika.
53 shehe.
49.
49 ishavuka.
Ah, subutu. Lini?
Ndio mara mwisho ilikuwa hiyo.
Wewe unapima kilo ukishashiba. Upima kilo kama sasa hivi asubuhi hujakula chochote. Kama hujalingana na unbeaten Yanga Afrika.
Bana, tuanze habari zetu kwa kuangalia mabadiliko mapya ndani ya klabu ya Simba kwa habari ambazo zimevuma tangu majuzi jana zikiwa zinaendelea mpaka leo, ni kwamba taarifa ambazo zilisambaa mitandaoni jana ni kwa wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kwa upande wa mwekezaji, upande wa Mohamed Dewji ndani ya klabu ya Simba wameachia nafasi zao ili kupisha mabadiliko ya uongozi. Wanaotajwa kuachia nafasi hizo ni pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salum Abdalla Mhene Try Again na wajumbe wengine watano. Kufuatia taarifa hiyo, Dewji sasa atalazimika kuteua wajumbe wengine pamoja na mwenyekiti, ambapo aliyekuwa mtendaji mkuu wa timu hiyo Barbara Gonzalez anatajwa kuchukua nafasi hiyo. Hizo ni habari ambazo zilisambaa sana kwa siku ya jana. Msimu mpya mambo mapya, au msimu mpya mvurugano mpya?
Huu mvurugano eh?
Ndio nataka kujua wewe unavyoona ni mambo mapya au mvurugano mpya? Maana msimu umemalizika na hatumtaki huyu, hatumtaki huyu, hatumtaki huyu.
Nafikiri ni katika swala la uongozi ni jambo la kupishana ni jambo la kawaida.
Ndi kweli.
Ila inategemeana mnaweza mkawa mnapishana kwa mitazamo ipi. Kwa sababu Mo yeye ndio yuko upande wa 49%, sio?
Naam, naam.
Kwa hiyo yeye anawajibika kuweza kuteua watu ambao wanaweza kumsaidia kwenye kutekeleza kile ambacho alikiahidi kwenye hisa zake, si ndio? Inawezekana kwenye mitazamo ya namna hiyo ya kiuongozi Simba hawajakuwa vizuri kwenye takriban misimu miwili mitatu hapa. Kwa mwekezaji kwake inawezekana ikawa kwake ni hasara, na labda katika hasara ambayo anaitazama akaitazama labda inatokana na aina ya watendaji ambao amekuwa nao ambao aliwapa hiyo dhamana ya kuweza kushikilia muktadha mzima wa kibiashara na muktadha mzima wa kiuongozi kwenye safu ya kile ambacho yeye anakiongoza. Kimsingi unajua Simba Sports Club inapitia nyakati nyingi tofauti. Na mimi always huwa nasema klabu ya mpira yoyote barani Afrika ukiiona inafanya vibaya, jua uongozi wake pia hauko sawa sawa. Ukiiona inafanya vizuri, jua uongozi unafanya vizuri kazini. Kwa hiyo mpira wa Afrika mara nyingi unaongozwa ofisini, na inawezekana hiyo notion ikawa mpaka barani Ulaya, lakini najikita zaidi Afrika kwa sababu na experience napo. Naelewa sijawahi kuona timu ya mpira kiwanjani Afrika ofisini kukawa kuna mvurugano alafu kwenye pitch wao wakawa wanafanya vizuri. Hiyo bado sijaiona. Lakini mara nyingi lakini mimi mara nyingi naona nikiona ofisini huku hapajakaa vizuri, basi huwa ina affect mpaka kwenye kiwanja.
Mimi niliona misimu miwili.
So Simba Sports pengine inawezekana kwa mapenzi yetu au mapenzi ya watu wengine bado wakawa wanaona labda Try Again na wengine wote ambao wameamua kujiuzuru, kujiondoa kwenye nafasi zao, ni kama ni watu sahihi kwenye club, lakini inawezekana ukawa ni mtazamo huo kwamba ni watu sahihi, lakini kwenye jicho la mwenye aliyewapa dhamana anawatazama kwenye mlengo gani katika kile ambacho sisi tunamuona yeye ni mtu sahihi au wale ni watu sahihi. Si unaelewa? Kwa sababu kwenye kujiuzulu kuna vitu vingi. Kwenye kujiuzulu kuna kupishana mitazamo na au kuna kukataa maagizo. Si unaelewa?
kwa maana ya muktadha wa klabu.
Unaweza ukajiuzulu pia kwa sababu unaona vitu ambavyo unatamani vitokee havitokei, kwa sababu kuna baadhi ya watu labda wanakukwamisha kwa namna moja au nyingine, ukaona basi kama ni hivyo bwana.
Mimi niache nione.
Sasa kwenye nafasi kama ya mtu kama Try Again, manake ukimwondoa Mo, anayefuata mwenye mamlaka kwa upande wake ni yeye, si unanielewa? Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kutofautiana na Try Again, ni rahisi Try Again kusema huyu mimi hanifai kwenye timu yangu na akatoka, si ndio? Lakini aina ya watu ambao walitajwa kujiuzulu kwenye hiyo nafasi ni wajumbe watatu ambao wana nguvu sana kwenye ile kwa upande wa Mo, sio? Na ni watu ambao wana mamlaka, wana authority kwenye kile ambacho walikabidhiwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kuamini ni kwamba inawezekana wametofautiana kimtazamo na bosi wao, wametofautiana kimtazamo na Mo ambaye yeye anaamini pengine labda wanatakiwa kuiendesha club kwenye mitazamo A, B, C, D, na wao kutokana, kwa sababu wao ndo watendaji, wanaishi kwenye mazingira hayo na wanajua aina ya watu wanaofanyia kazi, wanajua aina timu ambayo wanaiongoza, wanajua timu inaendeshwaje. Sasa kwenye mazingira haya pengine wamechukua uhalisia na mtazamo wa bosi, wakamweleza namna ambavyo utendaji unaenda na uhalisia ulivyo na mtazamo wake anaotaka kuuweka, wakaona ni vitu ambavyo vinapishana. It's better wao ule mtazamo wa bosi uendelee kubaki kwa namna ambavyo anaamini utakuwa bora ndani ya club, alafu wao pengine watoke kwenye nafasi zile, waje watu ambao wanaweza kuimplement yale mawazo ambayo Mo anajaribu kutaka kuya-implement, sio? Lakini kwenye muktadha mzima wa klabu ya Simba ukiufuatilia hasa kwenye nyanja ya uongozi, sio, unaelewa? Unaweza kusema Try Again amefanya vitu vingi vikubwa na vitu ambavyo
Moja ya kitu ambacho nilikuwa nataka nikwambie Rashidi pamoja na Hyera, kwenye soka la Afrika unapokuwa kiongozi, moja ya vitu pamoja na mambo mengineyo, wakati mwingine unajikuta unatumia rasilimali zako binafsi kwa ajili ya uendeshaji wa timu.
yeah.
Na hiyo inatumika kwa kiasi kikubwa sana
Ndio.
Sijui tunaelewana hapo.
kukamilisha hilo jambo, yes.
Si ndio maana dhamana.
Sasa inapotokea mtu anakuambia jiuzulu, wewe ulishatumia vya kwako na hujui vitarudije, hapo ndio mara nyingi vilabu vya Afrika vinavyoingia kwenye mgogoro.
Mtu anagoma anataka mtani kwanza.
Yeah, of course unajua Pasco, cheo ni dhamana na uongozi ni wito, uongozi ni karama. Unaelewa? Manake pakeji yake unapata neno busara. Sio, unaelewa? Katika busara kuna vitu vinaweza vikakuongoza katika kufanya maamuzi ya kikanuni. Sio, unaelewa? Lakini kwa muktadha mzima wa busara ulizonazo unaweza kukupelekea usitumie hizo kanuni, ukatumia busara kwa muktadha wa kuto kumkwaza yoyote baina ya yale wanaotenda majukumu yako, au baina ya kuto kutofautiana na sera za kampuni yako au taasisi. Sasa kwenye namna ya kutumia rasilimali zako binafsi na sio za taasisi, maana yake unalinganisha mahitaji na muda. Unaelewa kwamba hili linahitaji mimi nitoe 100, 1000 nilipate kwa haraka. Kwa muktadha wa mfumo wa taasisi yangu, nikihitaji kuipata hii 1000 ili nitekeleze hili, itatumia wiki nzima, ili hali hiyo 1000 mimi ninayo niweze kutekeleza majukumu yangu. So unanielewa hapo? Manake wewe unaenda kufanya kitu nje ya mfumo, lakini kwa njia yenye busara, kwa nia njema.
Kwa nia njema.
Kwa maana natoa buku, natekeleza hili jambo kwa sababu linahitajika kwa haraka. Nikienda kwenye mfumo ili jambo nitalikosa na nitalimiss, litanichelewesha. Kwa hiyo mahitaji na muda ni kitu ambacho unakipima kutokana na uwezo wa fikra ulizokuwa nazo, ndipo ambapo hilo neno busara linaingia. Lakini kwa mtu ambaye anakaa pasipokuwa na wito, yani mtu ambaye anasema wewe kuwa kiongozi hapa, manake hautaweza kupima mahitaji na muda. Yani wewe utakuwa unadili zaidi na mfumo nini unataka, yaani pasipokuwa unajali utakosti muda kwa kiwango
Ugumu unaozungumzia sasa hapo Rashidi ni wapi? Baada ya kutumia hekima na busara nje ya kanuni za kiuendeshaji. Kwa sababu viongozi wengi kwa soka la Tanzania huwezi kuwa kiongozi kama sio mshabiki wa hiyo timu. Kwa kuna mahaba mbele ya busara pia.
Ambao unayaweka.
Kwa unalazimika kufanya kwa sababu ni jambo lenu, sio kwa sababu wetu ni kiongozi, ni la kwenu.
Ndio.
Umeelewa vizuri? Alafu ndo babu achia ngazi.
Alafu wakati mwingine hata hizo dhamana pia kwenye hizi timu mara kadhaa, sio kwa timu zote, lakini mara kadhaa na hata kupewa hiyo dhamana pia wanaangalia mtu ambaye itakapotokea changamoto kwenye klabu yeye mwenyewe anajiweza kwa kiasi kikubwa. Yaani iwe kwenye klabu ama kwenye taasisi ambayo anaiongoza mpira.
Kama Real Madrid tu.
Yes, yani iwe, yes, kama ilivyo sera ya hatuwezi kuwapa
Wewe kama akaunti yako ieleweke eleweke, hatuwezi kukupa urais wa klabu.
Hata
urahisi kama hauwezi kukopesheka kwa kiasi fulani cha pesa ambacho tumekiweka kwamba klabu ikiumba hapa wewe unaweza ukaisaidia. Kwa hiyo kuna moments pia ambazo unaziangalia kwenye football ya Afrika, pengine kwa Tanzania, ni katika mazingira ambayo unaona ili upewe hiyo dhamana wewe mwenyewe pia unatakiwa kuwa na kitu ambacho wale watu watakuwa na trust na wewe kwamba yes, tunampa huyu dhamana hii, lakini kama utahitaji kupata msaada wa kifedha kutoka kwake unaweza tukawa yeye mtu wa kwanza. Kwa mfano ikatokea club let's say inakwama kwenye kusafiri na vitu vingine, yeye huyu ambaye tumempa hiyo dhamana anaweza akaturescue kwenye situation.
Kwa muda, alafu wenyewe atajua namna ya ku reduct ku nani ku reclaim baadaye.
Yani yes, alafu baadaye tunaanza kuangalia mambo mengine. Tunaweza toka yes, tunaweza sio huku. Yani nafikiri kwenye sisi nyingi za football ziko hivyo, sio kwenye club peke yake. Kwenye mambo mengine yote ambayo yanaendelea huku kwenye vyama na sehemu nyingine, inawezekana hiyo pia ikawa inatumika kama fact kwamba huyu mwenyewe anaweza akaturescue kwenye hii situation ambayo sisi tutakuwa tunataka kuisolve kwa wakati huo. Sasa ukiangalia kwenye issue ya uongozi wa Simba, nafikiri kuna uongozi wa pande mbili hapo. Upande wa wanachama ambao unaongozwa na
Wanachama wenyewe wajumbe wao pamoja na Bwana Mangungu wenyewe wako safe, maana wao wanaondolewa kwenye mkutano mkuu.
yes, wako safe kwamba yes, wale wanaondoa, yani wale kuondoa kidogo ni changamoto.
Yale waondoe tu njiani njiani.
Yes, wale sio unaweza kubadilisha kama hivi.
Wale wamechaguliwa wale.
Yes.
unajua wale unajua Pasco
Issue iko kwa waloteuliwa kwa sababu ni mamlaka ya mtu mmoja.
Yes, hao walioteuliwa
yeah, alafu unajua kitu kimoja, sorry Michael. Unajua kwenye hizi timu zenye sera ya 51 kwa 49
kwa 49.
kimsingi mwenye mamlaka ni huyu mwenye 51, unaelewa
Kwa asilimia,
Yes, kwa asilimia.
eh?
sio kiuhalisia.
Kwa sasa wewe ngoja sasa, huko kwenye uhalisia huko kutoka uhalisia huko baadaye,
Yes, kikanuni yeye ndo anakuwa
Sawa.
yaani kikanuni yeye ndo anakuwa na mandate kubwa kuliko huyu.
lakini huyu ndo ana mandate, unanielewa? When scam changes inayokuja alafu muktadha wake unaonekana utaenda kudisturb maendeleo ya club, huyu 51% anapaswa kutoa kauli immediately, so unaelewa? Kwa maana ya kwamba let's say kwamba hiki ambacho kinaendelea, so unaelewa, hichi ambacho kimeonekana kiashiria chake kinaweza kwenda kudisturb maendeleo ya club kwa namna moja ama nyingine. Manake hawa waliokuwepo kwenye 51%, so unaelewa, hawa wanatakiwa kufanya kikao cha dharura, ambacho kikao hicho chenye muktadha upi? Chenye muktadha wa kufanya tathmini ya kile ambacho kimefanywa na huyu bwana 49% kwenye muktadha wa maendeleo wa kipindi kifupi hapa. Nini kimetokea, nini wamefanya, nini wamepata na shida imekutokana na nini, si unaelewa? Kwa sababu hawa wenye 51% wana uwezo wa kuifanyia tathmini maendeleo ya klabu yao, na wakafika mahala wakasema kwa kile ambacho mnakifanya wakina bwana 49%, tunaona kabisa hatuuoni muktadha wa maendeleo katika klabu yetu, si unaelewa? Kwa hiyo ima sisi tutawapeni muda ambao mnatakiwa kuimarisha uongozi wenu, kwa sababu hawa 49% wanafanya vitu viwili vikubwa. Jambo la kwanza ni kuhakikisha klabu inapata maendeleo kwa njia ya biashara na njia ya ushindani kwa maana ya makombe. Unaelewa? Sasa jambo la pili ni kuhakikisha timu yao inakuwa influenced ili yeye aweze kujilipa. Sio, unaelewa? Swala la tatu ni kuhakikisha taasisi ile inakuwa na mahusiano na taasisi zote ambazo inafanyia kazi.
Rashidi, kabla hujaendelea, unachotaka kutuambia ni kwamba katika hali ya kawaida mabadiliko haya ilibidi yaje baada ya barua ya Mangungu kwenda upande wa Mo.
Kwamba kutokana na hii miaka mitatu jinsi tulivyowapima, si tunaona 1 2 3 4 5, kwa hiyo chukueni hatua kadha kadha kadha, au jirekebisheni hapa na hapa na hapa.
Yes. Yes. Yaani wale wanaweza na ndio maana umetoa mfano wa Real Madrid. Unajua kwa mfano Real Madrid, Real Madrid wao kwenye chaguzi zao wao wanakwambia klabu yetu ina shilingi 10,000 kwenye akaunti. Sio, unanielewa? Ina shilingi 10,000. Matumizi yetu ya klabu kwa msimu mmoja ni shilingi 5,000. Kwa hiyo sisi kama club tunajimudu kwa msimu mzima.
Mzima.
Tuna uwezo wa kujimudu kwa msimu mzima. Wewe unayetaka tukupe dhamana ya logo yetu ambayo sisi tumeibrand kwa kiwango kikubwa, unapaswa kuwa na shilingi 20,000. Si unaelewa? Kwa maana ya 10,000 kufanya comparison ya kile tulichokuwa nacho na 10,000 ya ziada. Si unaelewa? Alafu sisi tunakuachia wewe ufanye biashara ila bila kudisturb shilingi 10,000 yetu. Si unaelewa? Maanake hii biashara utakayoifanya hapa kwenye 20,000 zako ambazo tumeziona, hakikisha 10,000 yetu uigusi, ila kwenye interest sisi tutaenda kushare baina ya kile ambacho umekipata, kwa maana ya kuendelea kuongeza mfuko wetu wa shilingi 10,000. Unanielewa sijui?
Vizuri.
When come wewe ukaenda kudisturb maendeleo ya club pamoja na 20,000 yako, unaelewa? Sisi wenye shilingi 10,000 yetu tutaona kuna muktadha wa kuendelea kuilinda 10,000 yetu bila kuidisturb tena, maanake tutakupa
Sasa unajua tofauti ya Real Madrid na huku kwetu? Real ina kampuni. Yaani Real Madrid wana kampuni ambayo sio ya mpira. Wana kampuni ya construction, kampuni ya ujenzi. Yaani magorofa magorofa mengi Spain yanajengwa na hiyo kampuni. Hizo hela anasema gawio, hiyo kampuni inaacha hela zake za kujiendesha na nyingine zinaingia kwenye timu. Achana na wadhamini.
Achana na wadhamini.
Kwa hiyo ukitaka kwenda kuwa kiongozi pale huwa na kibunda kaka.
Si
Inabidi uwe na
Kwa sababu wao wenyewe hata kama hawana huyo rais wanaweza wakaenda, watatafuta mtendaji.
ndio yani sasa yani kwa in case ya
Sasa huku kwetu pako tofauti kwa sababu gani? Mimi bahati nzuri kwenye mikutano mingi naenda kwa sababu ya experience yangu na soka la Tanzania, mara nyingi hapa ofisini huwa wananiteua hivi, hata tarehe 9 kwenye mkutano wa Yanga mimi nitakwenda, nitakuwepo. Na mikutano yote ya Simba nakwenda mimi kwa sababu ya hiyo experience naifahamu.
Hongera sana.
Moja ya vitu ambavyo huwa siwezi kuuliza maana sio mwanachama ni pale ambapo kuna pande mbili kwenye timu moja. Yaani kuna wanachama na kuna mwekezaji. Shida yangu inakuja, sijui kama nyie mnafuatilia kwenye budget. Inaposoma budget ya mwaka jana ilivyokwenda na ya mwaka huu, huwezi kukuta sehemu yoyote inasema upande wa 51% kutokana na faida hii ilipata shilingi kadhaa. Upande wa mwekezaji kutokana na faida hii walipata shilingi kadhaa.
haijawahi kusomwa hiyo.
Sijui umeelewa? Haijawahi kusomwa. Kwa hatujui Mo kapata shilingi ngapi kama gawio, wala Bwana Mangungu wewe kapata shilingi ngapi kwa niaba ya wanachama wa Simba.
Na klabu imepata shilingi ngapi
Sasa kwenye muktadha huo Kabombe, iko hivi, ni ngumu sana kwenye mkutano mkuu kutoa bank statement kwenye maelekezo ya kuona wapi wamepata gawio lipi,
Hata kama hasara si unasoma? Tumepata hasara hatujagawana.
lakini kwa upande wa Mr. 51%, umeelewa, ambao ni upande wa wanachama, wao kikanuni wana mikutano yao na wanaweza kufanya mkutano wao, umeelewa?
ambayo upande wa wanachama?
Kwenye huo mkutano wao yeye Mr. Chairman ndio anaweza kuwajibika kwenye internal meeting, Mr.
Tumuite Mr. 51.
51 kwenye internal meeting akawaambia, jamani, kwenye msimu huu tumepata gawio hili na faida hii na hii na hii, unaelewa? Na Mr. 49 na yeye kwenye internal meeting yake atawaambia, jamani, kwenye msimu huu tumepata A, B, C kama faida au tumepata A, B, C, D kama hasara, unaelewa?
Na wajumbe wake.
So tunakwenda na ajenda hii kwenye kikao cha ujumla, umeelewa? Kwenye kikao cha jumla kile, unaelewa?
General meeting, general annual meeting.
Tutakwenda na ajenda hii kuwaambia wakina Mr. 51 kwamba ili sisi tuendelee kusalia eneo hili, tunapaswa nyinyi mtusaidie A, B, C, D, kwa sababu muktadha wa nyumba hii ni jambo letu moja, na hawa kwenye kikao chao na wajumbe wao, na wao watakuwa na ajenda zao.
Ndio. Ndio.
Sasa watakapokuja kukutana kwenye ajenda zao kwenye kikao cha pamoja, huyu akilinda maslahi ya Mr. 59 ya 51 na huyu akilinda kwenye 49, kwenye muktadha ule anayesikilizwa zaidi hapa ni yule mwenye 49, kwa sababu yeye ndo amepewa dhamana ya kusimamia maslahi mapana ya kimaendeleo ya club.
51 ndo anawekeza.
Ila endapo itatokea kuna shida, hawa wakina Mr. 51 hawaoni muktadha wa maendeleo ya klabu yao, wana uwezo wa kuintervene.
Mbona mambo hayaendi kama tulivyokubaliana?
Mbona mambo hayaendi kama tulivyokubaliana? Si unaelewa? So mpasuko ambao umetokea kwa kile ambacho tumeona kwenye social media na kadhalika, nafikiri haikupaswa kuwa hivyo, kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho kinaleta mshtuko kwa watu ambao wamewapa dhamana ya asilimia 49 kwa kuona kwamba hawa ni watu sahihi. Sasa hiki kitu kitakiwa kiwe, huu mpasuko ulipaswa kuwa ndani ya uwezo wa mtu ambaye amepewa hiyo dhamana kumanage. Hata kama ingetokea hivi namna ambavyo tumeisikia, isingekuwa kwenye muktadha huu, yaani ingekuwa kwenye muktadha wa special statement kwamba bwana Pasco Kabombe na bwana fulani bwana fulani bwana Michael Hyera tumeamua kufanya mabadiliko ya moja mbili kadha, unaelewa, tofauti na vile namna ambavyo tumekuja kuisikia.
Sawa. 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 Hyera, kwa upande wako, kwa namna ambavyo wewe unaliona jambo hili, kutokea mabadiliko kwenye uongozi ni jambo la kawaida.
Kabisa.
Hilo ni jambo ambalo lipo tu, kupishana vijiti. Wameshapita wengi kwenye hivi vilabu miaka na miaka, wanabadilishana, lakini namna ya kubadilishana ndo kidogo imeshtua. So imeshtua tu mashabiki. Nadhani hata kuna baadhi ya viongozi wengine watakuwa wameshtuka, wale ambao hawatoki upande wa mwekezaji. Bwana, imekuwaje tena? Kwa sababu kwa namna moja lazima muwe na bond kwa ajili kuhakikisha timu inakwenda mbele.
Ninaenda.
Lakini sawa, Simba hawajafanya vizuri, ilibidi watu waachane kwa staili.
Ya, nafikiri kuna ile hali ambayo inatokea hasa pale ambapo timu inakuwa inafanya vibaya. Yaani kuna mazingira ambayo likitokea jambo lolote inaweza likawa ni jambo ambalo litakuwa linastua kwa kiasi kikubwa. Ndiyo hali ambayo naiona ikitokea kwa Simba Sports Club kwa sasa hivi. Kuiona timu ambayo kwa misimu mitatu mfululizo imeshindwa kufanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania, imeshindwa pia kumeet pengine malengo ambayo alikuwa ametamani kuyafikia kwenye anga la kimataifa, lakini hata kwenye maeneo mengine pia ya kibiashara, maeneo ya engagement kwa watu mbalimbali kwenye taasisi mbalimbali za kisoka, kutokuwa vile ambavyo yalikuwa nafikia, usingetamani kuliona jambo kama hili likitokea. Lakini kutokea kwake kuna stua kwa sababu unajaribu kuangalia mwenendo wa haya ambayo yametokea kwa mfululizo wake, plus hiki ambacho kinakuja kutokea kwamba upande mmoja watu wanaanza kung'atuka kwenye nafasi ambazo walikuwa wanazisimamia. Pengine wao kama watu ambao wana dhamana hiyo kwenye uongozi wa Simba walikuwa wanatakiwa kuwa responsible kwenye hilo eneo. Sasa uwajibikaji una pande mbili. Kuna kuwajibika ukiwa ndani na kuna kuwajibika ukiwa nje. Kuwajibika ukiwa ndani maana yake unaweza ukabakia kwenye uongozi na ukaona jinsi ambavyo unaweza ukarescue hiyo situation. Yaani ukabakia kwenye majukumu ambayo uko nayo na ukaona jinsi gani ambavyo unaweza kupambana na ile hali ambayo inatokea ndani ya klabu. Kwa maana hawa viongozi kwenye upande wa mwekezaji ambao ni pamoja na Salim Try Again ambaye yupo kwenye bodi ya wakurugenzi, ambao ni moja kati ya nguzo muhimu kwenye uongozi wa Simba, wangeweza kubakia kwenye nafasi na kuona jinsi gani ambao wanaweza kasolve haya mambo yote ambayo yametokea kwenye kipindi ambacho wako ndani. Njia ya pili ni wao kuona kwamba sisi ambao tuko ndani ya system katika kipindi hiki ambacho klabu ina struggle, Tumeshindwa pengine kupata jibu sahihi katika kile ambacho kinatokea. Njia nyingine ya pili ni kuwajibika ukiwa nje ya system, kwa maana ndio hiyo njia ya kujiuzulu. Ukijiuzulu pia ni uwajibikaji mwingine ambao unaufanya kwamba mimi nakaa nje ya system, niwapishe watu wengine waendelee na kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Kwa hiyo katika huo upande wa pili wa kuwajibika kutoka nje ya system, ndio hiyo njia ambayo unasema ni njia ambayo pengine mtu anaweza akaanza kuuliza maswali mengi kwamba kwa nini ametoka? Kwa nini ametoka wakati huu? Kwa nini asingeweza kubaki ili kuweza kurescue situation ambayo tuko nayo? Kwa mimi kwangu nachofikiri ni kwamba yes, anajua hiyo hali kwa nini imefikia hapo.
Kwa sababu kwanza anaijua hiyo situation. Kwa nini imefikia hapo? Yes.
Yeye anaweza akawa anajua zaidi kuliko mtu mpya ambaye atakuwa anaingia.
Inabidi umuelezee ili alitatue.
Yeye mtu mwingine ambaye atakuja kuingia anaweza akaingia na zile dhana zake. Na mpira wa miguu ulivyo, ukiwa nje kwenye mpira wa miguu, ukiwa nje ni rahisi sana kuona matatizo.
Mwepesi sana kuongoza.
Yaani ukiwa nje ni rahisi sana kuona vitu. Unaweza ukawa na mawazo bora sana ukiwa nje ya system. Ukishaingia ndani ya system, wewe mwenyewe pia unajiona kama mbona vile nilivyokuwa nawaza nikiwa nje, kumbe huku viko tofauti sana.
Na unaongea by experience kwa sababu wewe ni katibu wa chama cha soka wilaya nani.
Of course, yani inatokea, yani hata mwenyewe pia wakati naingia ilikuwa hivyo hivyo. Kuna vitu nilikuwa naona mbona hapa kwa nini hatuna timu?
Mbona haviendi? Ngoja nichukue ukatibu.
Yaani kwa nini hatuna hata timu ya ligi daraja la kwanza, hata sio daraja la kwanza, first league, kwa nini hatuna? Au kwa nini mpira labda uchezwi mara kwa mara mara kwa mara? Kwa nini haitokei hivi? Unaweza ukawa na mawazo yako mengi sana ukiwa nje. Ukishaingia kwenye system unaona kumbe kuna ugumu wa kiasi kikubwa sana ambao anaenda kukutana nao, pengine wale ambao walipita na alikuwa anakutana na changamoto za namna hii. Kwa hiyo kwenye hii situation ambayo inatokea hapo, pengine viongozi ambao wanaachia hizo nafasi zao, unatamani kuona wangebakia ili kuweza kurescue situation wakiwa pamoja, kwamba sisi pia tupo hapa na tunatamani kuivusha Simba ambayo inasaga kwenye kipindi hiki kwenda kwenye wakati mwingine. Lakini wao pia kuwajibika wakiwa nje sio kitu kibaya, lakini kinaacha maswali mengi, ndio maana umekuwa ni mjadala. Wangebakia usingekuwa ni mjadala. Lakini wao kutoka nje ya system na kuona kwamba kuna uwajibikaji wa namna ambayo wanatakiwa kufanya ni kitu ambacho kinaweza kawa kinafikirisha kwa kiasi kubwa kwamba timu sasa inaenda kuanza upya. Maana yake ni kwamba upande wa mwekezaji watatakiwa kuchagua watu, kuteua watu wengine kwenye hiyo bodi yao ya wakurugenzi, ambapo atakuwa hapo mtu mwingine kwenye nafasi ya CEO ambaye anatoka upande wake, pia pengine anatakiwa kuwa mtu mwingine na vitu vingine kama hivyo ambavyo vinaweza vikawa vipya ndani ya klabu.
Kwa soka
Unajua Pasco, kitu kimoja ambacho inawezekana ndio ambayo imeleta mjadala ni kutokana na idadi kubwa ya watu kuwa na imani na watu ambao wameonekana kujiondoa kwenye maeneo hayo. Lakini ukweli ni kwamba Simba kwenye hii misimu mitatu miwili kuto kufanya vibaya, kuto kufanya vizuri kwa Simba Sports Club, inawezekana mkafanya assessment ya kiuchumi ikawa inaonekana haiwezi kuleta muktadha mzuri. So unaelewa? Kuanza kufanya mabadiliko kwenye safu ya uongozi inawezekana kukawa ni moja kati ya tathmini ya mtu ambaye amepewa hayo mamlaka kwa mujibu wa kikanuni, kwa maana ya asilimia 49, ambaye kimsingi ndiye Mo, akaona hakutakuwa na muktadha mzuri wa kibiashara. So unaelewa? Mbali na picha nzuri mbele ya watu ambao waliokuwa kwenye hizo position kuonekana ni watu sahihi. So unaelewa? Kwenye muktadha wa klabu ifanye nini kwenye mlengo wa kibiashara, inawezekana Bwana Mo, Mohamed Mo Dewji akaona kuna namna bora ambavyo tunatakiwa tufanye mabadiliko. Sasa hayo mabadiliko ndiyo pengine yameenda kuleta mijadala kwenye social medias na muktadha wa wadau mpira nchini, hasa hususan wanaoipenda Simba Sports Club. Sasa mimi nataka kujielekeza zaidi kwenye kile ambacho pengine Mo anaona. Si unaelewa? Mo alipewa timu sio kama mshabiki, amepewa timu kama mwekezaji kuweza kuirun club kwenye mazingira ya biashara na faida zaidi kwa upande wake na kuifanya klabu kupiga hatua. Club kama ya Simba, ili uweze kufanya biashara na kupata faida, ni lazima club ifanye vizuri kwenye tournament ambazo klabu inashiriki.
Kwa maana kufanya kwake vizuri ndipo ambapo mashabiki na wanachama wanapata morali wa kuipigania klabu yao. When scam timu inafanya vibaya, manake obviously kwenye biashara pia itafanya vibaya. Sasa kwenye tathmini ambayo inawezekana katika mtazamo wangu wa haraka, Mo akaona kuna muktadha wa mabadiliko wa kimtazamo kwenye safu ya uongozi, na anazungumzwa Barbara kama sehemu ya mlisi wa hizo nafasi ambazo kwenye nafasi ya Try Again. Labda kutokana kipindi ambapo Barbara alikuwepo alijiassociate na taasisi mbalimbali kwenye kuwekeza na kuikaribisha Simba kufanya nao biashara. Kwenye kile ambacho alikifanya Barbara kwenye kipindi ambapo alipokuwa CEO, unaweza kusema Barbara alifanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwenye kipindi kifupi ambacho alikuwepo Barbara, club ilijiengage na mataasisi na makampuni zaidi ya 9 kwenye nyakati fupi sana. Sasa kwenye muktadha wa mtu ambaye anaitazama klabu kwenye mlengo wa biashara, maana yake Barbara kwenye kipindi hicho alifanikiwa, si unaelewa? Sasa Try Again na viongozi wenzake waandamizi wao walijikita zaidi kwenye uhalisia wa ushindani kwenye club, si unaelewa? Maana yake kulikuwa kuna mitazamo miwili tofauti ambayo mimi najaribu kuiona. Barbara alijikita zaidi kwenye kuengage taasisi ya Simba na taasisi zingine kwenye muktadha wa kibiashara. Try Again kwenye kile ambacho amejaribu kufanya hakujiassociate sana na mataasisi mengine kwenye muktadha wa kibiashara, ila alitumia nguvu kubwa kuifanya Simba kupambana kwenye kiwanja, kuwa na mvuto kwenye hizo taasisi zingine, sio unaelewa? Sasa kwenye muktadha mzima wa kibiashara, Mo, unadhani kati ya hawa watu wawili nani anaweza kawa na faida kwake?
Kama Simba ingefanya vizuri wote wanafaa.
Ni kwa sababu timu inafanya tu vibaya.
Ukiwekeza uwanjani timu ikashinda wote watafaa.
Sasa unaelewa sasa?
Timu ikiumba tu.
Maanake sasa kwenye kuyumba, maanake kwenye kuyumba kwa sababu yeye anachoangalia tu taasisi ya Simba ni kubwa, ikijiassociate na makampuni mengi, manake vyanzo vyake vya mapato vinakuwa ni vingi. Kwa hiyo kuenda kutafuta
Na hajapungua. Sidhani kama wadhamini wa Simba wamepungua.
sio kwambia, yani ukijiengage na taasisi nyingi zikawekeza kwenye kampuni yako, maana yake budget ya mwaka kwako itaongezeka. Maana yake kama wanaweza kupata kiasi kikubwa kutoka kwa partners, si unaelewa? Maana yake possibility ya kwenda sokoni na kuchukua quality players inakuwa ni jambo rahisi, si unaelewa? Lakini kama unategemea mapato ya ndani kwa maana ya club, mapato ya ndani kwa maana ya ulipaji wa ada ya uwanachama, na ada ya uwanachama inategemeana na matokeo ya club, si unaelewa? Manake wanachama na mashabiki wao wanakuwa wanajiassociate na timu pale inapofanya vizuri, wakati timu haifanyi vizuri.
Moja ya kitu ambacho natakiwa uchukue kutoka Simba ni kwamba ada ya wanachama haijawahi kuendesha timu kwa sababu ya idadi yao na kiwango wanacholipa.
Sasa
Walau tuzungumzie gate collection.
Sasa unajua get collection.
Kuendesha bwana, unajua Simba kuendesha kwa mwaka mwanangu ni billions of money.
Sasa
Sasa sidhani kama ada wanachama inafikia billions.
kwenye of course inaweza ikafika au isifike kwenye muktadha huo, lakini kwenye mimi najaribu kumtazama mtu ambaye anazungumzwa kama mbadala wa Try Again ambao wamejiuzuru ni kwamba
Haifiki. Haifiki.
Kwa hiyo Try Again si nafasi yake ni mwenyekiti wa
Bodi.
bodi ya wakurugenzi.
wakurugenzi, na kwa sababu kama nafasi yake, kwa sababu umemtaja Barbara.
Sasa kama amejiuzuru
Barbara wakati yuko Simba alikuwa ni
CEO
CEO yes,
sasa CEO kwa sasa hivi Simba CEO ni
ni Kajula
Imani.
Imani Kajula ambaye yeye pia amefanya kazi kwenye nafasi yake ya CEO katika kipindi hiki cha almost miaka miwili mitatu, sio?
Miwili nafikiri.
Sasa utaangalia kwenye kile ambacho alikuwa anakifanya kwenye eneo la utendaji kama CEO, huyu amefanya nini na huyu amefanya nini. Maanake ukifanya kwenye mlinganisho hapo,
Hatalingana.
Yaani ni ngumu kusema walinganishe kwa sababu
Mmoja
Unajua usi
kuna mmoja alipata faida katika kipindi ambacho na nafasi yake na vile ambavyo timu ilikuwa.
kutokana na nafasi yake,
Yaani hali ya timu pia ilikuwa inafanya, unajua kuna wakati timu ikiwa inafanya vizuri ni ngumu kuona wapi kuna vuja.
kwa sababu mkurugenzi nani, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwenda kuja kuongea na Kabombe Investment, sio ndo atakuwa afanye. Kwa kuna vitu havijafanyika, kuna vitu sio vya try again.
Yaani sio yeye ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Unajua urahisi.
Tuna mtu tumemwajiri sisi, tukampa na cheo cha CEO, anatakiwa afanye hiyo kazi kama ambavyo Barbara alikuwa anaifanya.
Yaani kuna mtu ambaye yuko anafanya kufanya hiyo kazi. Yaani yeye ndio mtendaji, yaani kwenye nafasi ya
Sijui unaelewa vizuri.
Sasa unajua
utendaji
Kwa ukiniwajibisha mimi utaniwajibisha kwamba CEO wako
ngoja nikwambie kwenye
afanye hajafanya kazi ambayo anatakiwa kuifanya.
hajamiti target.
mimi ngoja nikwambie kwenye muktadha wa uongozi na hususan kwenye mpira, kwenye swala zima la kibiashara, kwa upande labda let's say kwa hivyo ambavyo inaonekana picha, Mo yeye hawezi kukaa na kumhukumu CEO.
Asio si mwajiriwa, yeye anadili na aliowateua.
Si unaelewa? Yeye anadili na wale ambao waliwapa dhamana.
Yes.
Si unaelewa? Kwamba nyinyi labda let's say tumekubaliana mfanye A, B, C, D. Na nyinyi mkasema A, B, C, D mnaweza, si ndio? Imetokea hamjatekeleza au imetokea mmeshindwa au inatokea imeshindikana kwa namna yoyote, manake mimi siwezi kudili na hawa ambao nyinyi mna mamlaka nao. Mimi ninadili na nyinyi ambao nina mamlaka na nyinyi, sio?
Na sisi tulikuwa tunakwambia kuhusu ulinganisho.
Kwa hiyo huo ulinganishi wa
Yaani
Yaani hapo tuko sawa sawa wote.
Barbara, ulinganishi wa Barbara kwenye utendaji wake alipokuwa CEO, mimi simfanyii comparison na nafasi aliyokuwepo Simba. Mimi ninachojaribu kutengeneza uwiano ni kwamba muktadha wake wa kiuongozi na focus yake ya kibiashara, unanielewa? Inawezekana labda kwenye nafasi hiyo ya ukurugenzi wa utendaji kwenye bodi ya utendaji wa klabu ya Simba akaja na muktadha ambao unaweza kuwa rahisi katika utekelezaji wa hawa watu wa chini.
Asija kamuingilia CEO mpya kati akiwa mwenyekiti sasa.
Sio kwambia labda unaweza ukawa una utekelezaji rahisi kuliko haya mazingira ambayo yeye anayatazamia.
Bwana, tulifunge hili jambo kwa kusema tu kwamba waliokuwa viongozi wa Simba ni Simba. Kama wanajiuzulu wote au kuna wanaobaki, waliojiuzulu na wanaobaki ni Simba. Kama wataletwa wengine wapya au wanaoletwa wapya ni Simba. Ndio uzuri wa timu zetu za Tanzania. Yaani anayeondoka, anayebaki, anayekuja mpya, wote watabakia kuwa ni wanachama na mashabiki wa Simba. Hatatolewa mtu mwingine yoyote kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo bado Simba inabaki kuwa Simba, na atakayekuja kuwa kiongozi anaendelea kuwa Simba huyo huyo, alikaa pembeni naye atakuwa bado ni Simba. Kwa hiyo Simba bana, nguvu moja. Mimi nawatakia kila laheri, msimu unakuja huo, mjiandae kwa ajili ya pre-season, lakini pia kuna mechi za ngao zile zinakuja. Najua mmemaliza kwenye ile top 4, kwa hiyo mtakuwepo mwezi wa 8, lakini pia kombe la shirikisho linaanza mapema kidogo, mjipange kwa ajili ya kuhakikisha mambo yenu yanakwenda vizuri.
Na muda mfupi.
Kuna Simba Day inabidi iwahi mapema kutokana na ratiba ile ya CAF. Sasa mjipange, kwa mna mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya timu. Kwa hiyo mjipangeni mapema. Kama kuna kupishana, kupishana kuwe kwa wema tu, mpeane vijiti. Walioingia pia kuna watu walikuwepo kabla yao, mambo yaende vizuri. Naamini msimu ujao utakuwa mzuri pia kwa Simba. Hiyo ni imani yangu mie, na mambo yenu yatakwenda vizuri. Tulimalize kwa hivyo.
Ya, nafikiri wanapaswa kukaa na kutatua haraka, lakini kwa kile ambacho kimeonekana ndani ya Simba kuna shida kubwa.
Na inakwenda kumalizika na imani. Au unamaliziaje?
na kwenye hilo ambalo umelizungumzia kwamba anaingia na anayetoka wote wanakuwa ni Simba Sports Club. Ndio maana umeona hata kwenye ile jana ametangaza nafasi kwa mtu ambaye ataenda kufanya kazi kwa wanachama na mashabiki,
Mkurugenzi wa wanachama
Mkurugenzi
mkurugenzi wa wanachama na mashabiki
kwa Yanga ni nani?
Ibrahim Samuel ambaye idara yake na watu karibu watano.
Ibra, ambao anasaidia ndio wale kina Jimmy, sio kina Jimmy Kindoki ambao wako chini anasaidia nao.
Kina Jimmy Kindoki, kina nani.
Kwa hiyo ukiangalia pale kwenye vigezo na masharti ni kwamba lazima awe mwanachama wa Simba Sports Club, uzoefu miaka 5, uwe mwanachama kwa miaka 5, yaani umekwiva kweli kweli kwamba miaka 5 yote yaani wewe unaingia tu unataka lazima uwe kwenye system unajua kwamba nini ambacho tunakitaka.
Yaani huwezi kuingia Simba hatukujui. We nani? Wa wapi? Mimi Rashid wa Mbwinde, ni unajua Mbwinde ndo wapi? Mimi nilikuwa mwenyekiti pale wa tawi Mbwinde. Mbwinde.
Tawi lako tukiliangalia kwenye system hata lisomi.
Mbona huko kwenye system Mbwinde hammo?
Hilo tawi alipo.
Wewe unatakaje ukurugenzi?
Kwa lazima atakuja, lakini sometimes mimi nadhani kuna positioning ziangalie zaidi uweledi wa mtu, hasa kama ukurugenzi,
Yes, kurugenzi, mtendaji.
kwa sababu unatakiwa akili mpya za kuapproach mashabiki. Sawa, umeona okay, mzee Kisiwa kwa sasa, okay mzee tulia kidogo, mzee wetu mzee Kisiwa, tunataka akili mpya. Sasa akili mpya unataka iwe ina experience ya kuwa Simba miaka 5. Automatically ni wale wale ambao walikuwa chini ya Kisiwa ndio unataka kumpromote mtu apande.
Hawa ndio watakuja watapanda
Mfumo uko sahihi?
Sijui umeelewa vizuri. Mimi nadhani angepata mtu experience kidogo, educated man au woman,
Mfumo upo sahihi?
Huyo ndo aje na apewe ofisi na apewe mamlaka. Unaona Tunga na vijana wake kwa upande wa Azam kutafuta mashabiki, maana wenyewe wana wanachama wana mashabiki.
kwenye masoko.
Yanga Ibra yule ana watu wake na ofisi yake ina watu wao.
Ambao wenyewe wanajua mipango yao na mikakati yao kwa mwaka inakuwaje.
Yaani wale Cleanet wanawajibika kwa Ibra.
Unajua unazungumza hiyo ni mifumo. Yaani huo mfumo uko sahihi na ndio maana unaona utekelezaji wake unakuwa
Unakuwa applied. Yeah.
Simba mfumo uko sahihi? Yaani mfumo upo sahihi?
Mfumo sio kwamba ubadiliki. Mfumo unaweza kuubadilisha na ukaweka kwenye njia sahihi.
Ndio nakwambia mfumo upo sahihi.
Lakini kitendo cha Simba kubadilisha kifungu cha katiba kile, maana kulikuwa na kifungu cha katiba kimeweka ukomo wa idadi ya mashabiki, ilikuwa mwisho 50,000.
Kwa sababu mimi
Baada ya kukibadilisha, nadhani ndio huo mfumo sasa unakwenda, kwa sababu okay, umeshafungua hiyo window. Wakati una mashabiki hata 5,000, una mashabiki 10,000, lakini ulishaweka limit ya 50, umeondoa 50. That means umeshaona mbele. Sasa huyo kuona mbele inabidi upate mtu ambaye ameona kama wewe kwenye hiyo nafasi.
Kwamba tavuka hiyo 50 tuende mbali zaidi.
Kama una watu 10,000 alafu unataka wazidi 50,000,
Wajua Pasco, sisi kwa mpira si tupo na tunaona mengi.
omba nafasi ile mwanangu. Mimi nakuona kabisa pale.
Yaani unajua
Sema kigezo sasa cha wanachama miaka 5 kitakuangusha.
mimi shida sina hata wanachama hata siku 5 sina. Yaani unajua shida mimi, shida ambayo naiona Simba binafsi, kusema ule ukweli kabisa wa moyo wangu, shida Simba ni mfumo.
Mfumo uliopo.
Yaani shida Simba ni mfumo. Yaani mfumo mzima wa uongozi wa klabu ya Simba. Kwangu mimi kusema ule ukweli, siwaoni kama wanapita kwenye njia iliyo sahihi.
Usije ukalia bana. Unajua unaongea kwa kusikitika sana.
Hapana, yaani unajua pamoja na kutangaza hizo nafasi za mkurugenzi wa wanachama na nini na nini na nini, lakini wewe tukaa binafsi yako, itazame Simba kwenye upande wa uongozi. Tazama mfumo namna ambavyo unakuwa applied ndani ya klabu ya Simba. Kuna mahala kuna shida.
Okay.
Yaani kuna mahala kuna shida. Na ndio maana vitu vingi unaona haviko proper. Yaani kuna vitu vinafanyika katika kutekeleza uhalisia, lakini havipo katika vitu ambavyo vimenyooka namna hii. Yaani tofauti na wanavyozungumza namna ambavyo anafanya Tunga na Azam FC, tofauti anavyofanya Ibra na Young Africans.
Ibra.
Si unaelewa? Yaani kuna mahala ni ule akimess up. Yaani yeye mwenyewe anajua kabisa hapa sio kweli. Si unaelewa? Yaani hapa kuna shida. Anatakiwa kutatua. Lakini hapa kwa Simba Sports, kwangu mimi shida ya Simba sio mtu. Shida ya Simba ni mfumo. Kwangu mimi.
Wataubadilisha kwa sababu washafanya mabadiliko ya katiba, mambo yata. Bana, tuingie kwenye tetesi mbalimbali za usajili na usajili wenyewe ambao pia umeshakamilika. Kwa upande wa tetesi, wacha niwaibie siri hii, waichukue hii tetesi kutoka kwetu. Najua media nyingi sana huwa zinatusikiliza na huwa tunawapa madini afu baadaye wenyewe wanameza. Kwa hiyo tuwape hii. Vibara, kuna wachezaji watatu wanakwenda kuungana kwenye timu moja.
Kutoka timu moja.
Yaani wanatoka timu moja
Wanatoka timu mbili wanaenda kuungana kwenye timu moja. Wachezaji watatu. Sijui umeona hapo kuna moja, kuna tatu afu kuna mbili. Yaani kuna wachezaji watatu kutoka kwenye timu mbili wanaenda kuungana kwenye timu.
wanaenda kuungana kwenye timu moja.
Sasa kwa kuwasaidia, wachezaji wawili wanatoka Azam FC, mmoja anatoka Yanga Afrika.
Wanaenda Simba Sports.
Hapana. Wanakwenda kwenye timu moja. Sijui tunaelewana?
Sema mpaka tukataa.
Wanapokwenda siwezi kusema kwa sababu unajua siku hizi watu wa media wa vilabu huwa wana namna yao ya kutambulisha ili kupata engagement.
Si tetesi.
Kwa hiyo tusiwaharibie.
Unajua tetesi ni sehemu ya biashara.
Ila si ndo sasa mimi ndo nawapa hizo tetesi.
Unajua tetesi ni sehemu ya biashara.
Katika hao watatu, mmoja golikipa, mmoja beki, mmoja mshambuliaji.
Ambao wanatoka Azam.
Azam anatoka wawili, Yanga anatoka mmoja. Wanaenda kukutana kwenye timu hii.
Moja. Hasa mchezaji anatoka Yanga, anatoka Azam, kaka atenda wapi? Na tena tetesi zile zinatoka kwa Pasco Kabombe.
Hawaendi Simba. Hawaendi Simba. Hawaendi Simba. Kuna mahali wanakutana. Ila hiyo timu nimependa maana wamechukua kipa,
Kweli?
Beki na mshambuliaji.
beki, striker. Wanaenda kuongeza nguvu kule.
Lengo ni nini? Itakuwa Coastal Union.
Kufanya vizuri hapa na sio Coast.
Sio Coast.
Sio Coast.
So kila timu tukamtajia ataikataa.
Sihitaji timu lakini sio Coast.
Kila timu tukamtajia ataikataa. Sasa sema timu
Tetesi toka kwa Pasco.
Ndo tete,
Uendi Coast. Umetoka Azam na Yanga.
tena Pamba.
Utaenda Pamba? Pasco.
ila ujue tu. Na uzuri katika hao watatu nadhani mmoja ameshaaga.
Katika hao watatu.
Mmoja ameaga kabisa.
Kifuta.
Okay.
Bana Adamu Adamu,
Ndio.
Azam FC imemsajili kutoka striker Adamu Adamu kutoka Mashujaa ya Kigoma katika mkataba wa mwaka mmoja. Adamu Adamu alianzia soka lake kwenye klabu ya Azam mwaka 2014. Wengi sidhani kama wanakumbuka, waliendaenda kule na kina Shaba, kina Msuva, ile Azam ile. Aliondoka kwenda kutafuta malisho sehemu nyingine ambapo wanarejea kuitumikia timu hiyo baada ya miaka 10 sasa. Huo unakuwa usajili wa 5 kwa Azam FC kuelekea msimu ujao wa mashindano ambao atashiriki ligi ya mabingwa Afrika.
Hatimaye wanavuna walichopanda. Si ndio?
Vizuri.
Yaani walimpeleka akakomae.
Wameanza kukumbuka vijana wao.
Yaani walimpeleka akakomae, walimruhusu akakomae.
Sema atakuwa kakomaa sana miaka 10.
Sasa kashakomaa.
Kakomaa huyo.
Kama una uwezo wa kumwambia nenda akajitegemee kwanza nione unawezaje kuja kunisaidia. Alafu mwisho wa siku ambia sasa muda umefika kuja kunisaidia. Nafaa kwa mazingira ya Azam FC kuwa na Adamu Adamu kwenye kipindi hiki anaweza kufaa kwa sababu binafsi yangu ni mmoja kati ya washambuliaji wachache ambao wamekuwa na msimu mzuri.
Ndo anapishana na yule nilomtaja anatoka.
Adamu Adamu, Mbangula, Waziri Junior, Lusajo amekuja kuwaka dakika za mwisho sana.
Mwishoni yes, akina Mashujaa.
Yes, lakini ukiangalia Mashujaa pamoja na kupambana kote na kuhangaika katika mazingira magumu, lakini Adamu Adamu bado alikuwa ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanaifanya Mashujaa kuwa hatari kwenye eneo la ushambuliaji.
Okay.
Na Azam FC pamoja na mafanikio makubwa ambayo wameyapata msimu huu, idadi kubwa ya magoli ambayo wameyafunga msimu huu, yes, ni mfumo ambao mwalimu umewarahisishia viungo kuwa sehemu bora ya kuweza kupachika mpira kambani, lakini walihitaji kuwa na washambuliaji, watu ambao watawadai, unaelewa.
Midfield wamefunga.
Kwa hiyo uwepo wa Branco Yus kutoka Colombia na uwepo wa Adamu Adamu inawezekana kabisa ukampa mwalimu option ambayo yes, inawezekana ikaja kumpa
Bonge ya combination hiyo. Sema sasa shida kwa namna ambavyo soka la Tanzania limekwenda, sioni timu ambayo itachezesha striker wawili.
Unajua mahitaji ya mechi.
Mara nyingi sasa hivi Azam kwa mfano namba 10 anacheza Faisal. Yanga mara 10 namba 10 mara nyingi anacheza Aziz.
Aziz.
Simba mara nyingi namba 10 anacheza Chama.
Chama awali kwa Chama sasa hivi.
Unajua Pasco.
Sema Adamu pia anaweza kutoka pembeni.
Unajua Pasco kitu kimoja. Unajua mpira kama kazi zetu tunazofanya. Yaani kama tunavyofanya si production zetu. Yaani production zetu sisi zinatofautiana kutokana na mechi na mechi na mechi. Si ndio? Kwa hiyo hata mpango kazi wa timu huwa unatofautiana na mahitaji ya mpinzani unayekutana naye. Kuna mpinzani unaweza kukutana naye ukamwekea pengine kiungo mmoja tu mkabaji, afu ukajaza viungo wote. Afu kuna mechi zingine zikahitaji uwe na idadi kubwa ya washambuliaji. Au kuna mechi zingine yes zikahitaji kuwa na idadi kubwa, kama kuna timu fulani hivi sihitaji iliwahi kuchezesha viungo wakabaji 7 kwenye mechi moja.
Merejea nyumbani. Nakumbuka.
Viungo wakabaji 7, yani katika muktadha wa kawaida unasema hawa wanataka kushinda kweli hawa? Kwa sababu hawa wanaocheza wote hawa ni
Ndio akabali.
Sasa tufanye nyie bana, mna timu mnataka wachezaji.
wakabaji.
Sasa mimi niambieni nafasi, mimi nakutajia mchezaji wa kumchukua.
Nafasi
Wewe ukitaja nafasi mimi nataja jina.
center back.
Center back ule wa katikati. Chukue Lawi.
Kila
Striker.
Kiungo mkabaji.
Kiungo wa chini hapa.
Mkabaji.
Holding yule.
Sio holding, mkabaji kabisa, yani ambaye Holding na mkabaji tofauti.
Ndio huyo holding.
Yaani kiungo mkabaji ambaye shughuli yake ni kukaba.
Sawa, Naftal.
Naftal Nation.
Wa IF National.
Okay.
Sema ni beki ya pembeni, kipa nini? Nyie niambieni tu mimi nikutaje.
Ndio tukutajia kaka.
Taja.
Striker.
Striker nimetaja au sijataja?
Nani? Umetaja umesema Lawi, umetaja Nation,
Seka hujataja. Mtaja Lawi Nation.
Aha, Junior Waziri.
Waziri Junior.
Waziri. Winga kulia. Winga kulia.
Kulia
Kulia huku nikupe kijana mmoja anaitwa nani? Na Kibinge.
John na Kibinge.
Tabora. Na kulia.
Kulia.
Kushoto
Kushoto
Kushoto nakupa Omari Omari.
Omari Adam
wa Prison.
Mashujaa.
Mashujaa.
Ah, Mashujaa. 8.
Namba 8 nakupa Najim. Najim Musa ule dogo white katikati pale
Namba 2
2
Mashujaa. Namba 2 nakupa Frank Maganga wa Geita.
3.
Namba 3 nakupa Ibrahim Abraham wa Prison.
Nyanda.
Nyanda naye Prison hapo hapo Yona Amos.
Timu inacheza na nani hiyo?
Timu yote tu aje.
Na inashinda mechi zote. Au inashinda kwa wastani wa idadi.
Timu yako ngumu kaka.
Haina ugumu wote, hujaamua tu.
Kiungo umetaja mmoja.
Si kiungo ndo moja, sababu kiungo mkabaji na juu mmoja.
Wewe ukiacha makipa wa Simba, Yanga na Azam, unamwachaje Yona?
Nimekuelewa.
Mwache
Yaani sio kama
Namba 10,
na Matampi eh.
sijakuelewa. Mimi nimekuelewa.
namba 10 ndio hujamtaja hapo.
Nimekuelewa, lakini namba 3 umesema nani?
Abraham. Ibrahim.
Abraham.
Namba 3 eh?
Si wa Prison.
Si Abraham wa Prisons.
Prison beki ya kushoto.
Ibrahim Abraham.
Ah, yule hajakuwa na kipindi kizuri msimu huu. Hajakuwa na msimu mzuri yule.
Ah, mimi ndo nakwambia sasa.
Nafikiri alipata sana majeraha na hakupata sana muda wa kucheza.
Namba 10 umemtaja nani?
Namba 10 sijataja, hamjaniuliza.
Namba 10. Namba 10.
Namba 10
Namba 10 pale namtia Lusajo.
Leland. Leland na Waziri Junior.
9 na 10 ya Toto African hiyo.
Ndio.
Yeah.
Haikufanya vizuri, timu ikashuka mpaka leo iko siku Coca-Cola Championship.
Timu inashuka, Lusajo yuko Dar, anacheza Yanga. Usimpe lawama ambazo hastahili.
Basi ataenda kucheza Toto Afrika.
Yaani hapo unajua nachofikiria ni hao kipa amesema nani?
Yona
Yona.
Yona, Lawi, Haji, si ndio? Alafu namba 2
Frenki.
Frank Maganga.
Franki Maganga.
Wengi hawamjui, dogo mmoja hivi bado bwana mdogo sana.
Geita Gold. Anacheza Geita Gold yeye.
Anacheza geta hatari.
Franki.
Anacheza juu, anacheza chini. Anacheza beki wakati, anacheza beki ya pembeni. Lakini nani anamwangalia yuko Geita?
Na Geita yenyewe ndio ile.
Sita umesema sita nani?
Sita Nation.
Sita Nation.
Nation.
Naftali.
Naftali.
Muulize Azizi Arusha kilichomkuta.
Najim juu yake.
Sita Nation. Mbele yake iko Najim. Alafu pembeni kuna Kibinge, pembeni kuna nani?
Huyu mgumu ule analainisha. Yuko Adam, Omari.
Na Kibinge Omari Omari.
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 Sasa Omari Omari anacheza kiungo wa kiungo, yes, kiungo wakati na pembeni.
Anacheza pembeni na katikati. Anacheza namba 8, anacheza na winga.
Hiyo timu unahitaji kuwa mwalimu sana.
Aniulizeni mwalimu.
Mwalimu nani?
Minziro.
Mwalimu nani?
Ah, Minziro sijasema bwana.
Mwalimu nani?
Mtaje mwalimu.
Rafiki yangu sana Minziro, lakini kikosi hiki hapana.
Nani Amadi?
Hiki nampa Ahmadi. Nampa Ahmadi Ali kikosi.
Okay. Sawa.
Lete timu yako baba.
Leta timu yako kaka, tukusikilize.
Kama sijakumaliza. Bana, tunakwenda kwenye mapumziko mafupi. Tukirejea hapa kama ambavyo tulianza na Simba juzi, jana tulipitia Yanga, leo tutakwenda kuangalia Azam FC mara baada ya mapumziko mafupi.